Jina la Bwana lipewe sifa. Hebrews chapter 11 verse 6 inasema bila imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kama tunataka kubarikiwa na Mungu wetu, tuweze kuwa na maisha mazuri na maisha makubwa, number one, lazima tuwe watu ambao wako na imani. Na hata kama unataka muujiza wako kufanyika siku ya leo, kwa mambo yale nitaachilia kwako, kwa zile declaration nitanena juu ya maisha yenu, kama unataka kupokea, lazima number one uweze kuwa na imani. Hallelujah. Praise God. Na kama hauna imani, hauwezi kupokea baraka. Amina. Unaweza kuomba na unaweza kutamani, lakini kama hauna imani, kama hauna imani, hauwezi kupokea baraka. Amen. Hata ukiombewa na nani, hata ukiwekelewa mkono na nani, hata ukiweza sijui ni nini niseme, hata ukifunga maombi kiasi gani, kama hauna imani hauwezi kupokea baraka. Haleluya. Na ningependa tuangalie katika Hebrews chapter 11 verse 11, utuwekee hapo Kiswahili tuone inasema ya kwamba twende verse 11. 11 verse 11. Tuone vile imani inafanya kazi. Biblia inasema ya kwamba kwa imani hata Sara mwenyewe. Umesikia vizuri? Kwa imani, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Haleluya. Sara hakuwa na mtoto. Amen. Na tunajua miaka yake ilikuwa imeenda. Haleluya. Na ninafikiria ya kwamba hata watu walikuwa wanaona Sara miaka ile amefikisha, hata akiombewa na nani hawezi kupata mtoto. Haleluya. Lakini tunaona Sara hata sio kuombewa. Biblia inasema kwa imani. Kwa imani. Ambia mtu kwa imani. Haleluya. Si kuna watu hapa umekuja tupokee miujiza. Hauwezi kupokea bila imani. Hauwezi. Hata nguvu ya Mungu ikitembea namna gani mahali hapa, hata neema ishuke kiasi gani mahali hapa, kama hauna imani hauwezi kupokea. Amen. Maana Biblia inasema vizuri, kwa imani hata Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba kwa imani. Na hapa kuna watu ambao tunataka Mungu atubariki na magari, ama hamuko? Haleluya. Kuna watu hapa tunataka Mungu atubariki na mashamba. Kuna watu hapa wanataka Mungu awabariki na watoto. Amen. Kuna watu hapa wanataka Mungu awabariki na vipawa vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna watu hapa Mungu wanataka Mungu awainue katika maisha yao. Hata wengine wanalia na wanasema ni mpaka lini? Haleluya. Ni mpaka lini maisha yangu yatakuwa ya kung'ang'ana? Ni mpaka lini nitaishi nyumba ya kukodeshwa? Ni mpaka lini nitatembea miguu? Nimekuja nikuambie, ukiwa na imani utapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Maana Sara uwezo ule alipokea ni kwa sababu ya imani. Sara wakati wake wa kuzaa ulikuwa umepita. Kwa hivyo ni kusema hangeweza kuzaa. Amen. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kitu kinaitwa imani. Amen. Hata kama muda wake ulikuwa umepita wa kupata watoto, Biblia inasema vizuri, alipokea uwezo. Haleluya. Wa kupata mtoto. Amen. Hata kama muda wake ulikuwa umeisha. Na inaweza kuwa kuna mtu wako hapa Kuna mambo mengi ambayo unataka Mungu akufanyie, lakini kama utaweza kuwa na imani utapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Na nimewaambia hapo verse 6 inasemanga bila imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Na bila imani hatuwezi kupokea kitu. Kwa hivyo lazima uweze kuelewa ya kwamba kama ninataka kupokea leo na kama ninataka kupokea baraka za Mungu kubwa, lazima niweze kuwa na imani. Amen. Haleluya. Na ni imani ambayo iliyo thabiti. Hebu turudi verse 8. Rudi kidogo verse 8. Verse 8 kuna kitu inaongea hapo. Verse 8 inasema kwa imani Abraham alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani. Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alipoitwa, Biblia inasema kwamba aliitika by faith. Hallelujah. Na mnajua Genesis chapter 12, hapo ndipo Mungu amemuita na akamwambia toka katika jamii yenu na uende kule ambapo nitakapokuambia hiyo nchi, na akamwambia nitakubariki. Hallelujah. Praise God. Nitakubariki na kulikuza jina lako. Na hapa tunaonyeshwa sasa ametoka asijue kule ambapo anaenda. Amen. Kwa sababu Mungu amemuita kwenye Genesis chapter 12 na amemwambia enenda katika hiyo nchi. Haleluya. Kule nitakao kuongoza na ukienda huko nitakubariki. Sijui kama tunaweza kuwekewa kidogo Genesis chapter, umetuwekea. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Haleluya. Ameambiwa toka. Toka. Haleluya. Uende mpaka ile nchi ambayo nitakayo kuonyesha. Na Mungu akamwahidi verse 2. Akamwambia, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Umeona kuna baraka hapo? Tunasoma pamoja. Na kukubariki. Mungu hakumwambia tu toka. Namba 1 alimwambia toka. Namba 2 akamwambia uende mpaka nchi ambayo nitakayo kuonyesha. Haleluya. Na verse 2 akamwambia nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki nirudie kidogo nimekosea. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe. Amen. Lakini kwenye Hebrews mahali tumesoma 11 verse, ilikuwa 11 verse 8, ni 8. Kwa imani Abraham aliitwa, aliitika. Kwa imani. Amen. Kwa imani. Ambia mtu kwa imani. Hallelujah. Na ukikosa imani wapendwa, utatafuta Mungu. Utaombewa na watu wengi. Hallelujah. Praise God. Utang'ang'ana kwa maisha mazito. Lakini by faith. Hallelujah. Kwa imani akatoka Abraham alipoitwa, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. By faith. Katika imani. Naomba Mungu awapatie imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hata kama uko na imani na ni imani ndogo, tunaomba leo iongezeke katika jina la Yesu. Kwa sababu unaweza kuwa na imani ambayo unategemea Mungu tu. Baba, ukinipa mavazi na chakula, hiyo inanitosha. Ambia mtu hiyo haijatosha. Kusudi la Mungu ni kutubariki. Haleluya. Na sio tu kutubariki, na kulikuza jina letu. Maana alimwambia Abraham, nitakubariki na sio tu baraka, nitakubariki na kulikuza jina lako. Haleluya. Na ndume rĩtwa rĩaku rĩgĩe na igweta.
Ndume rĩtwa rĩaku rĩnenehe. Hallelujah. Praise God. Amen. Mimi najua umebarikiwa, lakini kuna baraka ambayo inafanya mpaka jina lako liwe kubwa. Praise God. Kuna baraka mpaka kila mtu anajua umebarikiwa. Kila mtu anaona umebarikiwa. Kwa sababu Mungu amekubariki na tena ameliheshimisha jina lako na amelikuza jina lako. Na hiyo ndiyo baraka ningeomba leo muinue imani mukaweze kupokea, kwa sababu hapa haiongei mambo ya kutoa dhabihu, inaongea by faith. Hallelujah. Inaongea by faith. Na alipotoka tumeona vile Mungu alimuahidi ya kwamba nitakubariki na kukuzidisha na kulikuza jina lako. Ibrahimu alibarikiwa, hakubarikiwa? Lakini alibarikiwa by faith, kwa sababu ya imani, kupitia imani. Hallelujah. Na hata wakati alikuwa anamtolea Bwana, alimtolea Mungu kwa imani. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Si tuende verse 17, hiyo Hebrews. Hebrews chapter hiyo 11 verse 17. Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa kwa imani. Nataka hiyo kitu kikuingie kabisa. By faith leo kuna mtu atapokea karama ya Roho Mtakatifu. By faith. By faith kuna mtu atajazwa Roho. Labda umekuwa hapa ukiomba maombi ambayo unang'ang'ana na lugha ya mama. Leo ni by faith. Amen. By faith ujazwe Roho. Hallelujah. Si ni imani tu ya kwamba leo mimi Mungu niko na imani, nimekuja special Friday kadhaa na tamanio langu Bwana ni kuweza kujazwa na Roho na niongee na lugha na niongee na ndimi. Hallelujah. Na by faith. Hallelujah. Unajua neno linasema ya kwamba kama sisi tunaweza kupea watoto wetu vipawa, hallelujah, na sisi tulio waovu, Yesu akauliza, na Mungu je, hata wapa nyinyi Roho? Amen. Kwa hivyo wale hujajazwa na Roho, jameni, hauhitaji mambo mingi leo. Unahitaji by faith. I remember kuna wakati moja tulifanya ibada hapa ya Special Friday, na wakati tulifanya ibada, mtu mmoja tulipomaliza ibada nikasikia ananiita. Na unajua saa zingine ukiombea watu hapa, ukideclare mambo, mtu husikia ni kama ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kutulia kidogo kwa ofisi, akaniita, akatumana niitwa, anataka kuniona, na nikarudi tu hata kama nilikuwa nimechoka. Nikamuuliza unataka namna gani? Akaniambia vile ambavyo alikuwa ameota. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nikimuombea akapokea Roho Mtakatifu. Na wakati aliniambia hivyo nikamwambia, ulikuwa umeona kwa ndoto, basi inua mikono na uamini na utapokea Roho Mtakatifu. Wadugu na wadada, alipokea. Kwa sababu na yeye aliona kwa maono, alafu baada ya kuona kwa maono, wakati ibada iliisha na hakujazwa Roho, akasema wacha nifuate mchungaji ili vile niliona niamini itatendeka, na alijazwa na Roho. Hallelujah. Praise God. So Mungu anaweza kukupatia Roho wake Mtakatifu. Anaweza kukujaza siku ya leo. Labda hujawahi jazwa, uliwahi kutamani sana. Na mimi kama kuna kitu kilikuwa kinanisumbua sana katika wokovu wangu ni kujazwa na Roho. Maana mimi ni wale ambao nilifanyika mchungaji na sikuwa nimejazwa Roho. Na kwa hivyo kuna washirika walikuja na wanaongea na lugha na mimi naongea na lugha ya mama. Hallelujah. Praise God. Yaani nasikia washirika wanasema ra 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 ba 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 ba. Na mimi nasema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndoha maroho macio. Na nilisumbuka sana na nilitamani sana. Lakini baadaye Mungu alinipatia roho. Na sio dhabihu nilitoa. Amen. Ni kuamini niliamini na nikaenda mlimani na nikaomba Bwana na nikamwambia Bwana, pamoja na ile maombi ninaomba, naomba tu Bwana unijaze na Roho. Kwa sababu saa zingine unaweza kusikia uko chini. Amen. Hata wale hujajazwa wanajua unasikianga Ni kama siko sawa. Haleluya. Mtu husikia, anasikia kabisa, hata kama nimeokoka, nasikia kuna mahali, kuna kitu nimebakiza. Na hiyo kitu inasubuaga watu wengi. Na leo ninaomba tu mtu huyo aamini. Aamini. Maana neno linasema yeye Mungu je, hawezi kutupatia roho? Kwa hivyo leo watu wakiamini wajazwe na roho. Watu wakiamini wapone. Watu wakiamini miujiza itendeke. Watu wakiamini milango ifunguke. Haleluya. Kwa sababu ni by faith. Amen. Tumesoma vizuri sana hiyo Hebrews inasema hata Ibrahim 17 inasema kwa imani Abraham alipojaribiwa alitoa Isaac awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi. Alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa imani. Kwa imani. Haleluya. Abraham alipojaribiwa, yeye aliweza kuamini Mungu. Unataka huyu mtoto? Na kwa imani akaenda kumtoa. Haleluya. Akaenda mpaka akamfunga. Kwenye Genesis chapter ngapi? 22. Genesis 22. Mwanzo 20 na ngapi? Na 2. Mstari wake wa 8, kama tutafika hapo tuone. Ni 8. Hebu tuende 9. Angalia hii. Akafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Abraham akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akafunga Isaac. Amen. By faith. Akafunga Isaac mwanawe, akamuweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni, by faith. Alafu Abraham akanyoosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni, akasema, Abraham, Abraham. Naye akasema, mimi hapa. Ameamua by faith. Na ni vizuri by the way, hata wakati unatolea Mungu unamtolea by faith. Akikujaribu akuambie hiyo kitu nataka utoe, maana imani yako inaweza kujaribiwa. Halafu Biblia inaendelea inasema ya kwamba akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua, haleluya, ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukumzuilia mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuende verse 13. Ni 13 ama ni ngapi? Ibrahimu akainua macho yake akaanguka, na tazama kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Abraham akaenda akamtoa huyo mwanakondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Verse 14. Abraham akapaita mahali pale Jehova Yire, Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Ambia mtu, katika mlima wa Bwana itapatikana. Now verse 15 inasema namna gani? Inasema malaika wa Bwana akamuita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni. Sasa hii ni imani inafanya hii mambo itendeke. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema, tuseme pamoja, asema Bwana, Kwa kuwa umetenda neno hilo, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Sikia hiyo 17. Katika kubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui. Nataka uangalie. Hii ni kitu inaitwa by faith. Amen. Tumesoma kwenye Hebrews ati ya kwamba Abraham alimtolea Mungu alipojaribiwa kwa imani yake. Aliweza kumtoa, haleluya, kwenda kumtoa mtoto wake. Lakini tunaona alikuwa ameamua kabisa by faith, by faith. Sina mwingine lakini nitampeana. Lakini Biblia inatuonyesha vizuri ya kwamba wakati aliamua kwa moyo wake by faith, Mungu alimtumana kwa malaika wake akasema usijaribu kumwangamiza. Na akaona mwanakondoo. Lakini hapo ndipo ambapo Mungu aliongea tena akasema ya kwamba hakika yangu kubariki nitakubariki. Amen. Na nitakubariki sana na kukuzidishia. Alafu akamwambia ya kwamba na wewe uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Sijui kama unaelewa hili neno. Haleluya. Na akamwambia ya kwamba pamoja na hiyo uzao wako utamiliki malango ya maadui. Amen. Imani wapendwa ni ya maana sana. Na hatuwezi kupokea, hatuwezi kubarikiwa kama hatuna imani. Na ndio maana siku ya leo ninataka nikuandae. Haleluya. Uwe mtu ambaye aliye na imani. Mtu ambaye amejazwa imani. Imani ya wengi imeibiwa. Watu hawana imani. Hata kama wanakuja kanisani, hata kama wanaombewa, wanaombewa lakini hawana imani. Hata tukikutangazia, wengine wanatangaziwa lakini hawana imani. Mimi kama ile maneno ilinenwa hapa na askofu wetu siku ya jana, wadugu na wadada, hiyo ndio ninatembea nayo. Amen. Haleluya. Hata nikiona kama kuna mlima, ninasema kile ambacho tulinenewa na mtumishi wa Bwana, hiyo tumekamata katika jina la Yesu. Amen. Na hauwezi niondoa hapo. Amen. Na nina imani kabisa kwa sababu maneno yale yalinenwa ni maneno ya kutuingiza katika hatima zetu. So lazima niamini kabisa lile neno lilinenwa linatimia kwenye maisha yangu. Na by the way, ninatembea kama mtu ambaye ametendewa kwa sababu niko na imani na neno lile nilinenewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona imani ya watu wengi imedhoofishwa. Maana shetani anajua kama hauna imani, hata nani ya kuja hapa, hata nani ya kuombea, hata uende 40, hata uende 21, kama hauna imani hakuna kitu utaweza kupokea. Haleluya. Naomba muweze kupokea imani katika jina la Yesu. Jambo la pili, kwa sababu naona muda unanikimbiza. Jambo la pili ambalo linaweza kufanya mtu abarikiwe ni kitu kinaitwa tumaini. Sema tumaini. Amen. Na nimesema hii mambo ambayo ninaongea ni mambo ile shetani anapigana nayo sana kwa waaminio. Amen. Imani inapiganwa nayo. Tumaini. Tumaini inafanya tena Mungu akubariki. Haleluya. Tumaini nafikiria inaitwa mwihoko. Sugu inaitwa hope. Amen. Ya kwamba hata kama ninapitia hii mambo ninapitia, niko na tumaini. Amen. Haleluya. Watu wengi wamenyang'anywa tumaini wapendwa. Hawana. In fact kuna mtu ako ndani ya ndoa lakini amepoteza matumaini na hiyo ndoa. Kuna mtu anafanya biashara na kwa sababu ni mwezi wa pili ama tuko hapa tu kama Januari. Unajua Januari ndio imeisha. Tumeingia mwezi wa pili. Vile umeona biashara imekuwa, hauna tumaini. Amen.
Na ukikosa tumaini, unaweza kukosa kumngojea Mungu na unaweza kukosa kugojea baraka ya Bwana. Lazima tuweze kuomba na kupigana vita ya kwamba hatutapoteza matumaini. Amen. Hata kama mambo iko namna gani, hata kama tunaona namna gani kwa macho haya, lazima tuwe na tumaini kubwa ndani ya Bwana. Amen. Hallelujah. Lazima tuwe na tumaini ya kwamba maisha yetu haitaishi hivyo, lazima itabadilika. Huyo mtu ambaye ako na tumaini lazima abarikiwe na Bwana, lazima akumbukwe na Bwana, lazima ainuliwe na Bwana. Na kama kuna kitu kinapiganwa nayo maishani mwetu ni kitu kinaitwa tumaini. Amen. Kwaga mwihoko. Haleluya. Kukosa tumaini. Unaenda kwa biashara, unaona vile mambo inakaa, unapoteza matumaini. Na ukipoteza matumaini, Mungu hawezi kukuja. Amen. Kukuletea baraka. Kwa hivyo tunafaa tuishi na tumaini ndani ya Bwana, ya kwamba hata kama miaka yangu imepita ya kuolewa, nina tumaini nitaolewa. Ai ai. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama miaka yangu imepita ya kuoa, nina tumaini nitaoa. Haleluya. Hata kama biashara yangu ni ndogo, nina tumaini ya kwamba siku moja itakuwa biashara kubwa. Amina. Hata kama kanisa letu ni dogo, tunatumaini siku moja tutakuwa na kanisa kubwa. Na tukikaa katika tumaini, Mungu wetu hukuja. Mungu wetu hutubariki. Haleluya. Wacha kupoteza matumaini katika maisha yako. Kwa sababu ukipoteza matumaini, number one, mtu backslide. Mtu hurudi nyuma. Na mtu akirudi nyuma, hata kama kulikuwa na ahadi ya Bwana katika maisha yake, hiyo ahadi ya Bwana inaondolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. So lazima ukae mtu ambaye ako na tumaini ya kutosha. Ambia mtu kuwa na tumaini. That's why Job ametunenea kwenye Job chapter 14 verse 7. Inaongea vizuri, najua ni neno tunalijua, lakini Job hata kama alipitia mambo, oh hallelujah, hakupoteza tumaini. Amen. Kama ni wewe ukipoteza mzee, upoteze mtoto, upoteze mifugo, upoteze manyumba, ai, hallelujah, kila kitu kipotee, wafanyikazi wako wote wamalizwe, watoto wako wamalizwe, nyumba zako zipigwe na upepo. Wa! Hey, hallelujah. Unapoteza matumaini mpaka unasema hakuna Mungu. Na labda ni kujaribiwa, unajaribiwa. Angalia vile Job anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Sema nitachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Kwani yako matumaini ya kwamba hata mti ukikatwa, hiyo ni kusema hata kama mambo ni mabaya, Job anasema ya kwamba kuna tumaini. Na Ngai nĩakenagio nĩ mũndũ wĩna mwĩhoko. Haleluya. Mungu anafurahia sana, na Mungu hukuja kubariki mtu huyo. Amen. Yule ambaye anasema bado, hata kama nimekatwa, hata kama biashara imeanguka, hata kama mke amepotea, haleluya, hata kama watoto wamekuwa wabaya, nina tumaini ya kwamba hawa watahubiri, hawa wataokoka, hii biashara itasimama, mimi lazima nitatumika. Haleluya. Mimi lazima nitafanya mambo makubwa, mimi lazima nitakuwa kiongozi mahali fulani. Yaani unakuwa hata kama sionekani. Haleluya. Nakuwa na tumaini. Haleluya. Kwani yako matumaini ya kwamba hata mti ukikatwa utachipuka tena. Amen. Wala chipukizi yake hayatakoma. Haleluya. Praise God. Imagine Job anasema kwamba kuna tumaini hata kama mti umekatwa, ni kuri na mwihoko thutha wa mũtĩ gũtemwo.
Haleluya. Kuna tumaini. Kuna tumaini. Amen. Ya kwamba hata kama kuna mambo imenifinyilia, hata kama kuna mambo inakaa kama imenimaliza na imemaliza kazi yangu, tumaini lililo ndani yangu linaweza kufanya Mungu akuje na aweze kunikumbuka na aweze kunibariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo lazima uweze kuwa na hiyo tumaini ndio upokee baraka ya Bwana. Watoto wamesoma hawako kazi, lakini wewe wacha kupoteza matumaini. Weka matumaini, walisoma watapata kazi. Hey, mwihoko ni mwega andũ a Ngai. Haleluya. Tumaini ni la maana sana, na wapendwa, imenisaidia. Ninaongea mambo yale ambayo inaweza kufanya mtu abarikiwe na Mungu, mtu akutane na Mungu wake amuinue. Kwa sababu mimi hawezi hata wakati vita iko kubwa bado ninatumaini. Ninasema ya kwamba ninaweza kuwa nimepigwa pande hii, lakini nikaona kama nimeangushwa, lakini nikisoma nili neno nasema kwena mwihoko thutha wa mũtĩ gũtemwo. Na that's why neno linasema kwamba hata wakati watakapokuangusha utasema kuna kuinuka. Amen. Hallelujah. Unatembea kwenu unaona vile familia yenu imekaa, hata kuna mtu amejenga nyumba nzuri, maisha yamewakalia, wengine wanaolewa wanarudi mahali pale, lakini nimekuja nikuambie, weka tumaini ndani ya Bwana. Na ukienda kwa nyumbani ukiona vile kumekaa kujajengwa, yani unakuwa na tumaini, na siku moja huku kutajengwa manyumba ya mawe, na siku moja hapa kutakuwa na magari, na siku moja sisi tutakuwa juu katika hiki kijiji. Hiyo ni tumaini na inafanya Mungu akimbie sana. Hallelujah. Praise God. Pana kuwa kama wale wengine wajaokoka. Hallelujah. Nasema kwamba hata baba alijenga nyumba ya rumu mbili, sisi tunaonanga ni kama hatuwezi kujenga. Jameni, washa kupoteza tumaini. Ndugu zangu walisoma ndio hawa, hata watoto wetu ninaona tu ni kama watasoma wakose kazi. Tunaona vile ambayo yule ambaye mkubwa hajaolewa, aliolewa akarudi. Naona hata mimi ni kama hata nikiolewa. Ai, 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 ai. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna tumaini. Na ni lazima tutumaini katika Bwana. Tunakuwa na tumaini kubwa na Mungu. Kubwa na Mungu. Haleluya. Na Mungu anafurahiaga sana wakati anaona mtu apotezi tumaini. Unaweza kukuja hata ukute ya kwamba nyumba yako imeibiwa, lakini usipoteze tumaini. Amen. Kwa sababu Mungu anaweza leta baraka tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza pea mtu pesa na akunyang'anye. Usipoteze matumaini, kwa sababu yule alikuwa amekupatia hizo ulikuwa umekusanya, ako na uwezo wa kukupatia zingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haujawahi ona mtu amebomolewa mpaka nyumba, kiwanja imeshukuliwa, na huyo mtu anajitia moyo na anakuwa na tumaini na Bwana, anapata mahali pengine, ananunua na anajenga nyumba kubwa kuliko ile ambayo ilibomolewa, kwa sababu ya tumaini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia kitabu cha Psalm 62 verse 8, Psalm 62 verse 8, mwandishi wa Zaburi anatuambia tumtumainie Bwana, tusipoteze matumaini yetu kwa Bwana. Psalms 62 verse 8 inasema, enyi watu mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake Mungu, ndiye kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe. Enyi watu, ukiwa jirani yako mwambie, wewe mtu mtumaini siku zote. Hallelujah. Praise God. Mwandishi wa Zaburi amepata ufunuo, anasema enyi watu mtumaini siku zote. Mungu anataka tumtumainie siku. Yes. Hata wakati mambo ni mazito, ni magumu, mtumaini Mungu siku zote. Na anasema ufunue moyo wako. Haleluya. Ifunueni mioyo yenu mbele zake Mungu, Ndiye kimbilio letu. Amen. Funueni mioyo yenu mbele za Bwana na muweke Mungu akiwa tumaini lenu na mumtumainie. Amen. Hallelujah. Unamtumainia siku zote na unafunua moyo wako na unajua yeye ndiye kimbilio lako, yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye tumaini lako. Nashanganga sana na neno ambalo liko katika kitabu cha Ezekiel 37. Hebu tuangalie pale. Kuna watu hapo Mungu alikuwa anaongea, wamepoteza matumaini. Na ninaomba kusiwe na mtu ambaye atakosa tumaini ndani yake katika jina la Yesu. Kwa sababu ukikosa tumaini, baraka itakuwa mbali na wewe. Kubarikiwa kutakuwa mbali na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ukiwa na tumaini, baraka ya Mungu itakutafuta. Baraka ya Mungu itakuja kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu hutembea kwa watu wale walio na matumaini. Amen. Hallelujah. Twende verse 11 kwa sababu ya wakati. Verse 11. Verse 11 inasema ya kwamba kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Hawa ni watu. Haleluya. Mungu anamwambia Hezekia, hawa watu ambao unasikia wakisema sisi ni mifupa mikavu, ni nyumba ya Israeli, ni watu wangu. Amen. Haleluya. Ni watu wangu. Na kile ambacho kinafanya waseme ni kama mifupa imekauka ni kwa sababu wamepoteza matumaini na Bwana. Haleluya. Wanasema sisi matumaini yetu yamepotea, mambo yetu ni kama haishughulikiwi. Amen. Haleluya. Praise God. Ni kama Mungu hatuwazi, ni kama Mungu hatuangalii. Matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali. Imagine mpaka wanajijasia Ngai nĩatũtiganĩirie. Nĩ kwaga mwĩhoko, kukosa tumaini inafanya watu waseme ya kwamba Mungu wetu hatuangalii. Mtu akikosa matumaini kuna vile huanza kuongea. Amen. Na unajua neno linasema ya kwamba mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi, na wale wanapenda ulimi wao wanakula matunda yake. Wana wa Israeli waliongea mambo mingi, wakasema afadhali tungewatumikia wa Misri kuliko tukuje tukufe jangwani. Neno la Bwana nasema ya kwamba Bwana akasema, hivyo mumesema, hivyo ndivyo ambavyo nitakavyofanya. Haleluya. Na watu wengi waliishia kwenye jangwa. Kwa sababu gani? Walikosa tumaini ndani ya Bwana aliyewaambia, ninawatoa katika nchi ya utumwa na wapeleka katika nchi ya ahadi ambayo imejaa maziwa na asali. Wakapoteza matumaini, wakaona kifo kwenye jangwa na wakaongea, na Mungu akasema ya kwamba hivyo mumesema, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Wengine waliisha kwenye jangwa, hawakuingia katika nchi ya ahadi. Sasa tunaona hawa wana wa Israeli, Mungu akimwambia Hezekia ya kwamba mwanadamu, mifupa hii mikavu ni nyumba yote ya Israeli. Tazama wao husema, unajua hata wakati tunaongea Mungu anasikia. Mifupa yetu imefanya nini? Imekauka. Matumaini yetu yamepotea. Tumekatiliwa mbali kabisa. Wangapi hapa tuko na wao wamepoteza matumaini, ambao wanasikia kabisa hata kama ninaomba ni kama Mungu asikiagi maombi yangu. Hiyo ni kupoteza matumaini, na hiyo inaweza kusababisha ukose kubarikiwa katika maisha yako. Lakini rehema za Bwana ni nyingi. Twende verse 12 inasema namna gani? Basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama mifupa, tazama nitafumbua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Wakati mtu anapoteza matumaini, Mungu anaonanga ni kama uko kaburini. Geukia jirani yako mwambie Mungu anaonanga ni kama uko kaburini. Amen. Ama unasikia Mungu anasema aje? Thiĩ ũmere nĩ ngũma, nitafunua makaburi. Haleluya. Mungu anaonanga ni kama uko kaburini kwa sababu hauna tumaini. Na mtu, in fact, si unajua Biblia kuna mahali inasema ya kwamba sijui ni kitabu cha Mhubiri inasema ya kwamba kuna vile inaongea inasema ya kwamba kuna tumaini la mtu ambaye aliye hai. Alafu inasema maana ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Sijui kama unaweza kutuangalilia. Unajua ni vizuri kusoma neno. Leo nitawasaidia kabisa katika jina la Yesu. Amen. Sijui ni 9 ama ni gapi? Kitabu cha Mhubiri 9, sijui kama ni hiyo. Tuangalilie, ninajua ya kwamba tutaiona. Si unaona? Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Amen. Maana ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyefanya nini? Kuna tumaini kwa wale walioambatana na wale walio hai. Kwa hivyo mtu ambaye ako hai anafaa kuwa na tumaini sana. Amen. Mimi niko na tumaini. Siku moja nitaolewa, siku moja nitaoa, siku moja nitakuwa na gari, siku moja nitakuwa na nyumba, siku moja, haleluya, nitaenda ng'ambo. Hey. Haleluya, maana niko hai, sijakufa. Lakini wakati ambapo umepoteza matumaini, Mungu anaonanga ni kama mtu ambaye ako kaburini. Guza mtu mwambie tuondoke kaburini. Mwambie serious, mwambie tuondoke kaburini. Maana najua kuna watu wengi wanakaa kama wako kaburini. Amen. Hata ni vile uko kwa ndoa unasema ya kwamba niĩ no thiĩ ndagĩka ũyũ. Amen. Maana umepoteza tumaini na huyo mzee. Haleluya. Wengine wako hapa church, lakini hata wamepoteza tumaini na mchungaji. Wanasema ni kama wataenda. Wamepoteza tumaini. Na maybe huyo mchungaji ndiye amebeba baraka yako. Na umepoteza tumaini. Haleluya. Mungu anaona ni kama mtu ambaye ako kaburini. Maana Mungu alimwambia Hezekiel ya kwamba watu hao ambao ni mifupa mikavu ni nyumba yote ya Israeli ambao wanasema matumaini yetu yamepotea. Haleluya. Na wanasema ya kwamba sisi mambo yetu haiangaliwi, sisi tumetupwa kabisa. Lakini rehema za Mungu zikawafikia. Bwana akamwambia watabirie, waambie nitafunua mpaka makaburi yao. Haleluya. Leo naomba mtu ambaye amekosa tumaini atoke katika kaburi, akawe na tumaini, aone kile ambacho Bwana atatenda katika maisha yake, aone mambo yale Mungu atafanya mwaka huu. Haleluya. Yaani unapoteza matumaini na tuko mwezi wa pili. Na ukifika Disemba, uliza jirani yako, na ukifika Disemba. Haleluya. Praise God. Unapoteza matumaini. Imagine hata tuko tarehe ngapi leo? Tarehe 6. Na umepoteza mpaka matumaini ya kulipa nyumba kwa sababu hujapata pesa. Mimi nimekataa katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kuna watu wanafikisha tarehe 20 kama hawajalipa. Na Yesu ni Bwana. Hey. Haleluya. Na Yesu ni Bwana. Kwa sababu inaweza kuja tarehe 10, inaweza kuja tarehe 15. Unaweza toka hapa ziingie. Kwa sababu kuna tumaini. Amen. Lakini kama hakuna tumaini, hapo ndipo unafikiria kutafuta mtu akulipie nyumba. Hata kama atakuambia mfanye dhambi, uko ready. Maana hauna tumaini. Ni kweli si kweli? Amen. Sasa unafika, na ndio maana unasikia watu wanaambia Mungu, wanaomba Mungu, Baba usipokuja.
Amen. Nitarudisha hii message nimetumiwa. Naomba tuwe na hope katika jina la Yesu. Tuwe na tumaini katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine kwani tunaingia dhambini kwa sababu gani? Ni tumaini hakuna. Hao watoto nitasomesha aje? Sasa watoto nani alikupatia? Ni Mungu. Na kila mtoto ako na baraka yake. Amen. Na Daudi alisema kitu moja, akasema nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, lakini sijaona mwenye haki akiwa ameachwa. Haleluya. Wala watoto wake wakiomba mikate. David ako na tumaini ndani ya Bwana. Haleluya. Praise God. Na hata Paulo wakati aliweza kuwa anaondoka, alisema ya kwamba nimewaacha mikononi mwa Mungu. Praise God. Sasa hao watoto wako kama unaweza kuwa na tumaini na Bwana, watasoma na wataishi maisha mazuri na maisha yako itabadilika na watu watashangaa kuona kile ambacho kinaendelea katika maisha yako, maana uko na tumaini. Leo nasema wale wako makaburini watolewe makaburini. Na in fact hapo chini nasema kwamba atafunua makaburi yao, na anasema ya kwamba na mtajua ya kwamba mimi ndiye Mungu. Amen. Salimia mtu muambie pokea hope. Pokea matumaini. Praise God. Number 3, kwa sababu niko karibu kumalizia. Number 3, naongea nini? Najua ni vizuri kuwa na watu wazuri wanaelewa. Mambo matatu. Yes, nimeona mko wanafunzi wazuri. Number 3 ni kitu kinaitwa upendo. Amen. Praise God. Ni kitu kinaitwa upendo. Mungu hubariki watu kwa sababu ya upendo. Hiyo haina amen. Kwani kuna mtu nashukia? Amen. Kuna mtu anang'ang'ana kwa sababu hana upendo. Lakini ukifundisha moyo wako kupenda, amen, kupenda watu, Mungu anakubariki tu. Sasa nikuulize, kwa nini Mungu ananiaminia nyinyi? Kwa nini? Unaweza jiuliza. Kwa sababu Mungu anajua ninapenda watu. Amen. Na sichagui huyu ni tajiri, sichagui huyu ni maskini, sichagui huyu amenona, sichagui huyu amekonda, sichagui huyu amesoma na huyu hajasoma, na wapenda wote. Amen. Na hakuna mtu ambaye ninaambia siwezi muwekelea mkono, siwezi kuombea kwa sababu hauna sadaka. Ninawaombea wote, vile ninaombea yule ako na sadaka na yule hawana, ninawawekelea mkono moja. Na kama ninapaka watu mafuta, napaka watu wote. Haleluya. Wale wametoa na wale wajatoa. That's why Mungu ananibariki. Amen. Inaweza kusikia kwamba usikia kwamba hii ni jambo upendo tu, hiyo inaweza kusababisha usibarikiwe. Amen. Hata kama unaomba, hata kama unafunga, hata kama unajitolea, hiyo inaweza kufanya Mungu asikubariki. Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo lazima, na nimesema mambo hii inapiganwa nayo na shetani. Angalia kanisani. Kitu kile tumepoteza kikubwa ni imani. Namba 2, tunapoteza matumaini. Namba 3, kanisa inakuwa kama kiwanja ya vita. Ati hapa ndio tunanyamaziana. Haleluya. Na ukienda kazini kwa watu wale wajaokoka, unawasalimia mpaka high five. Na hapa kuna mtu hausalimii. Amen. Mwingine hapa anacheka vizuri sana vile ninawahubiria, lakini ukifika nyumbani unakuwa hivi. Hutaki kuongelesha mzee. Salimia mtu mwambie penda watu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo acha nikuambie, imesababisha watu wengi kanisani hawabarikiwi, hawaendelei kwa sababu hawana upendo. Psalms 133 Tuwekee hapo. Amen. Na najua ya kwamba leo watu watabarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu unashukia ujue hiyo ndiyo anafanya usibarikiwe. Yesu alisema penda mpaka maadui wako. Na akasema adui yako akiwa na njaa, mpe chakula, akiwa na kiu mpatie maji. Na sisi tunasoma hiyo maneno tunaona ni maneno ambayo ilikuwa ya wazee wa zamani. Wacha nikuambie, kuna mtu anaweza kung'ang'ana mpaka azeeke kama hana baraka kwa sababu ya kukosa love. Haleluya. Inasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Alafu verse hiyo ingine, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake. Verse 3, ni kama umande wa Hermoni ushukayo mlimani pa Sayuni, maana huko ndiko Bwana aliko amuru baraka na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Verse 3, ni kama umande ni mimi ninaona vizuri. Ni kama umande wa ushukayo mlimani pa Sayuni, maana huko ndiko Bwana aliko amuru baraka. Handũ harĩa he wendo, kĩrathimo nĩ gwatho gĩathagwo. Amen. Haleluya. Mahali kuna upendo, Mungu anaamuru baraka. Amen. Haleluya. Na hawezi kuja baraka kwenye maisha yako kama hakuna upendo. Nafikiria hata ndio Mungu atumane kwa Abraham. Wale wazee watatu walitumwa, aliona Abraham vile ambavyo wanakaa na bwana yake. Maana Biblia kwanza inasema vizuri, inasema ya kwamba Sara alikuwa anaita mzee wake bwanangu. Uliza jirani yako na muitaga nani? Haleluya. We. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamuita bwanangu. Sasa kuna mwingine hapa ameokoka na anamuita gomeno. Ni ngoma ngoragwo nayo nyumba. Sasa kama unakaa na shaitani, sioni ukibarikiwa. Amen. Hallelujah. Sara, Biblia inatuelezea vizuri, alikuwa anaita mzee wake bwana, bwanangu. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mtii. Na tumeambiwa mpaka na kitabu cha sijui ni cha Waefeso kinatuongelesha vizuri mahali pale, kinatuonyesha ati tupende, tutii waume wetu kama vile ambavyo Sara alikuwa na timu wake. We! Hallelujah. Na shida kubwa iko hapo wapendwa. Unakuta ya kwamba hakuna upendo kwa nyumba. Hata ile majina tunaitana, hata vile tunakaa. Hallelujah. Mungu anaangalia hivyo, anaona hii baraka huku haiwezi kutua, haiwezi kusimama. Akikuja hapa kanisani, akiona vile ambavyo viongozi tunakaa, anasema hii baraka haiwezi tua kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ikizunguka, unajua baraka huwa inatembea. Amen. Baraka huwa inatembea. Na mnajua neno linasema ya kwamba kwenye Proverbs chapter 10 verse 22 inasemanga baraka ya Mungu hutajirisha na tena haiandamani na huzuni. Haleluya. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩkĩo kĩrehaga ũtonga, na ũtonga ũcio ndũrũmanagĩrĩra na kĩeha. Amen. Na tunatafuta nini? Baraka. Si ni kweli? Nani hatafuti baraka hapa? Kila mtu anatafuta baraka. Mimi ninatafuta baraka.
Haleluya. Hata nikiwahubiria ninatafuta baraka. Amen. Haleluya. Ninatafuta baraka. Hata kama nimebarikiwa, ninataka baraka kubwa zaidi. Kila mtu anatafuta baraka, na hata kama umebarikiwa unataka baraka zaidi, lakini inaweza kosa kukuja kwa sababu hakuna upendo. Amen. Maana Biblia imetuambia kwamba kuna vile Mungu anaamuru baraka mahali ambapo kuna umoja, mahali ambapo kuna upendo, Mungu anaamuru baraka yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ningependa kidogo tuangalie 1 John chapter 4 verse 8. Tuangalie upendo inasema namna gani. Ndio ujipime mahali pale uone kama baraka itakushukia. Na ni vizuri kujipima. 1 John chapter 4 verse 8 inasema aje? Hapa Mungu anaongea habari ya upendo. Anasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Nataka uangalie hiyo maneno. Kwa maana Mungu ni nini? Ayai, Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi sema unapenda Mungu na hupendi mzee. Halo. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Verse 9. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu ametuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hapo kwanza imesema kwamba amesema ya kwamba verse 8 anasema yule asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Na hiyo imesema ya kwamba katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba alimtupatia nani? Yesu. Si ni kweli? Haya, haleluya. Verse 10 inasema aje? Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akatuma mwanawe kuwa upatanisho kwa dhambi zetu. Twende verse 11. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, hivi imetupasa na sisi ku sasa penda mother-in-law, penda father-in-law, na hata kama ni mchawi penda yeye kama unataka kubarikiwa. Salimia mtu mwambie umekamatwa vizuri leo. Amen. Hallelujah. Yaani kuna mtu hapa haongeleshi ndugu yake, haongeleshi dada yake. Hallelujah. Haongeleshi mother-in-law, haongeleshi father-in-law. Wacha father-in-law hata asha. Amen. Hata kwa praise team kuna mtu hauongeleshi. Lakini neno linatuambia wapenzi. Hallelujah. Na hiyo ni jina la heshima. Wapenzi. Na leo ninawaita wapenzi. Hallelujah. Ikiwa Mungu alitupenda na ulikuwa mbaya, bia mtu ulikuwa mbaya. Kwanza ulikuwa mbaya kuliko huyo mzee. Hallelujah. Ulikuwa mbaya kuliko huyo ndugu. Ulikuwa mbaya kuliko father in law, mother in law, ulikuwa mbaya. Maana wengine tukitoa kila moja vile alikuwa anafanya, hata wengine tutawaondoa kwa uongozi. Hata mimi nikiwaelezea yote, maybe mnaweza sema huyo mchungaji hatutaki mchungaji kama huyo. Najua tunatoanga testimony, nilikuwa mlevi. Lakini ya ndani ndani hatuongeangi. Haleluya. Tulikuwa mbaya. Haleluya. Tungefumbua kinywa tuumbwa tunatoka. Si ni kweli? Watu wanga nani hajawahi hapa itana umbwa hapa? Ngoma. Wahingũra kanua ngoma ĩmwe kaima. Haleluya.
Si ni kweli? Kwa naongea uongo? Tulikuwa tunatusiana. Kwa hivyo hata kuna wazee waliwahi kuitwa umbwa. Si ni kweli? Tulikuwa mbaya. Ni Mungu alituhurumia, akatupenda tu hata kama tulikuwa na hiyo yote. Na sisi tunaambiwa ya kwamba tufanye nini? Imetupasa sisi tupendane. Alafu fasi hiyo ingine inasema nini? 12. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tori ũcio ũngĩ, ndũrĩ wona Ngai? Ah, wacha vile mnaomba ama mnatutolea testimony, ninyonete Ngai. Najua kuna watu hata mimi nasemanga, lakini ni matendo nimeona. Amen. Kuna wakati naambia Pastor Githinji ninyonete guoko kwa Ngai, ninyonete Ngai. Lakini neno linatuambia kwamba haleluya, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Amen. Tukipendana, Mungu anakaa ndani yetu. Amen. Twendana Ngai aikaraga thĩinĩ witũ. Amen. Na pendo lile la Mungu linakamilika ndani yetu, maana hakuna mtu ambaye alimuona Mungu. Amen. Sisi zote tunaamini Mungu yuko na tunaona matendo yake, tunamuamini na tunamuamini by faith, lakini hakuna mtu ambaye alimuona. Amen. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba kama hatuwezi kupenda mtu ambaye tunamuona kwa hii macho, tukisema tunapenda Mungu tunadanganya kwa sababu hatujawahi muona. Haleluya. Sasa hii kupendana inafanya watu wengi hata kama wanaomba, hata kama wanakesha, hata kama wanafunga, hata kama wanakuja kanisani, hata kama wanajitolea, wakose kubarikiwa kwa sababu ya kukosa upendo. Maana Psalms 133 imetuambia Mungu anakomadi baraka na akasema ni jambo mzuri sana ndugu wakiwa pamoja, wakiwa na umoja. Haleluya. Ni kama mafuta inatiririka kutoka kwa ndevu ya Harun mpaka kule miguu. Amen. Ni kama umande ushukao mlimani. Haleluya. Maana huko ndiko ambapo Mungu anaamuru baraka yake. Wadugu na wadada, tukitaka tufaulu kimaisha, tufanikiwe kimaisha, lazima tuwe na haya mambo matatu. Amen. Haleluya. Kama unataka baraka ya Mungu, baraka ya Mungu ambayo itakutajirisha, ambayo itakufanikisha, lazima upigane vita uwe na hiyo mambo matatu. Number 1, imani. Number 2, tumaini. Number 3, upendo. Na ninafikiria ya kwamba Hebrews, nikimaliza kitabu cha Warumi, kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa kwanza 13:13, 13:13 inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na nini? Na haya matatu ni katika na haya matatu, na katika hiyo lililo kubwa ni nini? Na hiyo ndio itadumu. Na hii wadugu na wadada hatufai kukosa katika maisha yetu. Amen. Haleluya. Tunafaa kuwa na imani, tunafaa kuwa na tumaini, na tunafaa kuwa na upendo. Na Paulo anawaambia Wakorintho, itadumu mambo mangapi? Mambo matatu. Itadumu. Mambo matatu ndio inatakikana kwa watu wa Mungu. Mambo matatu ndio inatakikana kwa maisha ya mwanadamu. Na ukiwa na hiyo mambo matatu, lazima Mungu atakuja katika maisha yako. Lazima utapokea baraka kwako. Lazima utaona utukufu wa Bwana katika maisha yako. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe Akitumia Paulo anasema ya kwamba mambo matatu yatadumu. Amen. Pamoja na yale yote kuisha mengine, mambo matatu yatadumu, yamechaguliwa. Na namba 1 ni imani. Namba 2 ni tumaini. Namba 3 ni upendo. Lakini Paulo anasema ya kwamba katikati ya hayo matatu, lile lililo kubwa sana ni upendo. Mimi natamani usiku wa leo ya kwamba kuwe na mtu ambaye atamwambia Bwana, mahali ambapo unaona ya kwamba imani yangu imeenda chini, Baba inua imani yangu. Kwa sababu utakuja kanisani na utahamahama kanisani na utaomba sana na utaombewa na watu wengi, lakini kama hauna imani, haleluya, hakuna kitu utapokea. Hata tukikesha hapa tulale tukiombea wewe peke yako na hauna imani, hakuna kitu utapokea. Lakini hata tusipoomba muda mrefu, uamini hili neno kuanzia leo ya kwamba kile kitatangazwa kwangu ninapokea katika jina la Yesu, na kuambia utapokea. Amen.